Timu ya Blazers iliandikisha ushindi wake wa tatu msimu huu baada ya kuilaza timu ya chuo kikuu cha USIU magoli 2-0 katika mchuano wa ligi ya kinadada ya magongo au hoki ukipenda ulioandaliwa leo katika uwanja wa Dash Mesh Simba Union.
Baada ya kutofungana katika kipindi cha kwanza, Blazers ilifunga bao la kwanza kupitia kwa Maureen Okumu katika dakika 34. Maureen ambaye aliibuka mfungaji bora katika ligi hiyo msimu uliopita alifunga bao lake la pili katika dakika 42 na kuihakikishia Blazers ushindi maridhawa.
We hadn't utilized our chances, but towards the second half we actually overcame the situation and we played really well. The team raised up to the occasion and we got the 3 points.
We were able to get this win today. We had a slow start to the season, but now we are picking up. And the girls even had a slow start to the game today. But again, because they have a good character, they want to fight, they want to win. They were able to get the win today.
USIU licha kuimarisha juhudi zao za kutafuta bao hazikuweza kufua dafu huku wakipoteza mechi yao ya kwanza kati ya 4 ambazo wamecheza kufikia sasa.
I noticed my players were giving Blazers too much respect. They were opting to sit back for the first 2 quarters, or the better part of the first half. So in the second half, we opted to have 3 forwards as opposed to 2 forwards, and that's why there was more pressure up front.
We started the season very well, actually. Right now, we're not, this weekend hasn't been as good as we had hoped it would be, but we'll get back there.